Ukiona ishara hizi zinajitokeza kwako, ujue nyakati zako za kubarikiwa zimekaribia. Ishara ya kwanza, ikiwa unasikia msukumo wa kuomba na aina ya maombi yako unaoomba, kila ukijitahidi kuomba unakuta amebadilika, imekuwa ni maombi ya kushukuru. Yaani unajitahidi, unaomba, unaomba, alafu baadaye unasikia maombi ya kushukuru. Hata kama una shida, lakini unasikia tu maombi, kinywa kimebadilisha maombi, kinasema Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru, Mungu nakushukuru. Ujue Roho Mtakatifu anakuonyesha na anakupa ishara ya kwamba nyakati za kujibiwa zimekaribia. Maanake shukrani huwa inashusha zile baraka. Shukrani huwa inafanya baraka zitimie. Kwa ukiona baada ya maombi hayo unasikia amani, yani hata kama hujajibiwa lakini unasikia amani. Kuna changamoto unapitia, magumu unapitia, lakini unasikia baada ya kumaliza maombi ni kama kuna mzigo umeutua, ni kama kuna wepesi umeupata, yani kama kuna kitu ambacho kilikuwa kinakutesa, kinakusumbua, lakini baada ya hapo unasikia amani imeingia kwenye maisha yako, unasikia amani imeingia ndani yako. Hata kama unapitia magumu, hata kama unapitia changamoto ngumu, lakini unasikia ndani ya moyo wako kuna amani imeingia. Ishara hii ikitokea kwako, ujue nyakati zako za baraka ziko njiani. Jiandae muda wote, utaenda kuona Mungu akikusurprise, utaenda kuona Mungu akikutendea. Jambo la pili, ikiwa unaota ndoto matunda, unaota ndoto za matunda, unaota ndoto kama mti wa mpela, mara nyingi mti wa mpela unawakilisha fedha. Unaota ndoto maua yamechanua, unaota ndoto mazao yanakuwa. Ndoto ya kuota mimea inakuwa au matunda fulani yanajitokeza kwenye maisha yako, au pengine unachuma unakula, au pengine unachuma matunda unayakusanya, basi hii inawakilisha kuna mambo mazuri ambayo yanaenda kutokea mbele yako. Manake badilisha maombi, anza kuomba maombi ya kupokea na kushukuru, na inua tu imani yako, Mungu atafanya na atakuja kwako kusaidia kwa njia yoyote ile muda sio mrefu. Ishara nyingine, ukiona watu wanakufurahia, mwanzo walikuwa wanakuchukia au walikuwa hawana ukaribu na wewe, unaona ghafla kuna watu wanaanza kuwa na ukaribu na wewe. Ukiona imeanza ishara hii, baraka zako zimekaribia. Kwa sababu mara nyingi baraka zinapokaribia, kuna watu huwa wanaanza kuona na wanaanza kukaribia. Kwa ukiona unaanza kukaribiwa na watu ambao mwanzo walikuwa mbali na wewe, basi ujue nyakati zako za kubarikiwa zimekaribia, na unahitaji kuwa makini tu kujua ni watu gani sahihi na watu gani sio sahihi. Lakini pia ikiwa umekaribia kwenye nyakati zako za baraka, unaweza ukapitia vita fulani. Yaani vita fulani ni kama kipimo fulani. Unakuta ni kama mambo ulikuwa unaona yanaanza kwenda vizuri, alafu ghafla unaona kama yamebadilika. Ni kipimo fulani ambacho unatakiwa hapo ukivuke. Baada ya kipimo hicho au baada ya hilo daraja, utajikuta umefika mahali ambapo patakuwa ni pazuri. Kwa hiyo kuna wakati zinaweza zikawa zimekuja nyakati ngumu ghafla. Ni moja kati ya ishara ambayo inaweza ikawa inamaanisha nyakati nzuri zimekaribia. Yaani ghafla unaona kuna ishara ngumu imekuja, kuna mtu amekuja kukuumiza moyo wako, au kuna jambo fulani lilikuwa linaenda vizuri, ghafla unaona limebadilika. Maanake Mungu anataka uombe ili uweze kufungua mambo makubwa yanayokuja mbele yako. Adui anapoona vitu vinafunguka, anajitahidi kuja kutuletea hofu na vitisho, ili tukate tamaa, tuache kufocus kwenye hicho kitu, tuanze kuingiza hofu na woga. Kwa hiyo wakati mwingine inaweza ikawa ni ishara ya kitu ambacho kinakuja kukudhoofisha ili kukufanya ushindwe kufikia ndoto zako. Kwa hiyo sio ishara zote nzuri ndizo zinazomaanisha uzuri unakaribia. Wakati mwingine inaweza ikaja kama ishara ya kukutisha, ishara ya kwamba kama unapoteza. Kipindi ambacho Yesu alikuwa anakaribia msalaba ilikuwa ni kama anapoteza, lakini katikati ya hilo, baada ya kuvuka, ndio ukombozi wetu ulipokamilika. Kwa hiyo ukombozi mwingine unakamilika kwa kupitia nyakati fulani. Biblia inasema kwamba tusiogope tunapoangukia kwenye majaribu, maana baada ya kujaribiwa tunapata kitu fulani kutoka kwa Mungu, tunapata heshima fulani kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo jitie nguvu. Inaweza ikawa nyakati ngumu zimekuja ghafla, usione kama ni ishara ya kukata tamaa. Mwambie Mungu nakushukuru, kama ulivyoanza kuonyesha dalili ya kwamba mambo yanaenda kuwa mazuri, mimi siogopi, najua mambo yanaenda kuwa mazuri. Cha kwangu kitakuwa cha kwangu, kibali changu kitakuwa kibali changu. Yote ambayo yanainuka ili kunirudisha nyuma, ninamkataa kwa jina la Yesu. Mimi ninavuka, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Kinywa chako kikianza kukiri ushindi, kinywa chako kikianza kukiri kushinda, hata kama unaona magumu, unaona maumivu, unaona changamoto, mara zote baada ya hapo utainuka. Na mara nyingi mtu ambaye anapitia changamoto kama hiyo, yani alikuwa ameanza vizuri, ghafla kuna mtihani anaupitia, Inuko lake ni kubwa na anguko lake ni kubwa. Kwa hiyo ukikaa vibaya ndio mwisho wako uko hapo. Lakini ukikaa kwa imani ukasema Mungu nakuamini, sikati tamaa, mimi nasonga mbele, naamini Mungu uko pamoja nami, utanisaidia na kuhakikishia utainuka. Utainuka, utainuka. Mungu atakusaidia. Mungu atakusaidia, Mungu atakutetea, Mungu atakuvusha na utamshangaa Mungu. Utasema mtumishi wa Mungu ulisema kwamba nyakati nzuri zinapokuja kuna vitu fulani huwa vinajitokeza. Lakini pia unaweza kawa unapigiwa pigiwa simu mara kwa mara. Inaweza ikawa inamaanisha kwamba nyakati nzuri kwenye maisha yako zinakaribia. Lakini pia unasikia tu ndani ya moyo wako ni kama kuna kitu fulani unakihisi, kama kuna kitu unahisi kinakuja. Yaani unahisi mwenyewe kama kuna jambo fulani litakuja. Yaani unasema kwamba nitafanya kitu fulani. Na wakati mwingine hata kwenye maneno yako unaweza ukatamka kitu fulani, hauna uwezo nacho, hauna nguvu nacho, lakini unasikia kinywa chako tu kinatamka kitu fulani. Au unasikia kama utapata kitu fulani. Unajitamkia mwenyewe kwamba ni kama atapata kitu fulani, ni kama atapata kitu fulani. Kwa hiyo au unaona kama kinakuja mbele ya picha yako, mbele ya macho yako, ujue nyakati zako zimekaribia. Lakini zaidi ya hayo, ukitaka baraka zidumu kwenye maisha yako, Mungu anapokubariki, Mungu anapokuletea baraka hizo, hizo baraka zisikuhamishe kwenye reli ya kumtumaini Mungu, kumwamini Mungu, kufanya ushirika na Mungu. Wengi baada ya Mungu kuwabariki katika mahitaji yao, kwenye hitaji ambalo Mungu alikuwa na hitaji ambalo ulikuwa unalihitaji mbele za Mungu, pengine unahitaji kazi, unahitaji mtoto, unahitaji ndoa, unahitaji mahusiano, unaona baada ya Mungu kukubariki unajisahau. Mungu anapotaka kukubariki kwa chochote, iwe ni uchumi, iwe ni chochote kile, Mungu anaweza kukupa pia darasa, au anaweza kukupa pia mtihani ambao huo mtihani inatakiwa uvuke na ushinde. Na huo mtihani ambao Mungu anakupa haina maana kwamba Mungu hakupendi, ili uweze kuwa na mahusiano na yeye. Pasipo mitihani ambayo Mungu anairuhusu kwenye maisha yetu, tunaweza tukamwacha Mungu. Mitihani wakati mwingine Mungu anairuhusu ili tumkaribie yeye. Na ukiona mitihani inakuja kwenye nyakati ambazo unatakiwa ufikie baraka, ujue baraka yako ni kubwa na Mungu anakupenda, hataki upotee. Kwa hiyo jitahidi ushinde mtihani huo. Jitahidi ushinde jaribu hilo ambalo liko mbele yako. Baraka yako iko mbele, lakini hapa lazima uvuke mtihani huo. Na Mungu atakusaidia, utauvuka mtihani huo, maana baraka ziko mbele yako. Haijalishi ni mtihani gani ambao umeruhusiwa na Mungu, haijalishi ni maumivu gani yameruhusiwa na Mungu, unahitaji kujua namna ya kushinda. Kama sio la Mungu, mwambie Mungu liondoke. Kama la kwako Mungu, nipe nguvu ya kustahimili. Na kama sio wewe Mungu ambaye unahusika kwenye hili, naomba Mungu nipe nguvu ya kushinda kwa jina la Yesu. Na Mungu ni mwaminifu, kwa sababu adui pia anaweza kukuletea mitihani kukatisha tamaa. Adui pia anaweza kukuletea mitihani ili kukufanya udidimie, ukasema huyu ni Mungu ananipitisha kwenye mtihani hii, kumbe ni adui. Mungu akupe nguvu ya kushinda na kujua nini kinaendelea katika ulimwengu wa roho. Mungu akubariki na akutendee mema. Nataka nikuombee. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya mpendwa huyu. Ziko ishara za baraka zinakuja kwake, lakini adui anamkatisha tamaa. Mungu, naomba ukamsaidie. Hiyo umesema naye kwa ndoto, umempa amani, umempa furaha. Pengine kuna jaribu analipitia na anaona mbele kuna ushindi, lakini anaona hapa kuna kikwazo. Mungu, mpe nguvu ya kushinda, mpe wepesi katika jina la Yesu na kuombea. Mungu akupe wepesi wa kuvuka, baraka zako zikakujilie. Hizo baraka ambazo unaziona mbele yako zije kwako kwa jina la Yesu. Hizo baraka ambazo unaziona mbele yako zije kwako kwa jina la Yesu. Na kama kuna namna ambayo unapitia mitihani, kumbe ni mpango wa shetani, Mungu akufunulie, Mungu akujulishe kwamba huu ni mpango wa shetani kukudidimiza, na Mungu akupe nguvu ya kushinda. Kama kuna watu wamekuja kwako au kuna mtu amekuja kwako, amekuja karibu na wewe, kumbe sio wa kwako, kumbe amekuja kuchukua vitu vyako muhimu, Mungu akufunulie na huyo mtu ashindwe, asifanyikiwe kwenye maisha yako. Na kuombea, pokea kibali, pokea wepesi, pokea neema, pokea ulinzi, pokea ushindi katika jina la Yesu. Nimekuombea na kukuatamia. Neema ya Bwana ikufunike, mkono wa Bwana uwe pamoja nawe. Wewe ni mshindi, pokea ushindi katika jina la Yesu. Natamka hizo nyakati za baraka zikujilie. Pokea baraka, pokea baraka, baraka zije malangoni pako, baraka zije kwenye mikono yako, baraka zije kwenye maisha yako, baraka zije, watu muhimu waje, waliobeba riziki zako waje, waliobeba baraka zako waje, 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 waje kwa jina la Yesu. Na wavuta waje, na wavuta waje katika jina la Yesu. Ukaonekane katika jina la Yesu, ukaonekane. Wanaokupiga vita kukudidimiza wakaashuke wenyewe, wanaokupiga vita ili wewe uaibike wakaibike wenyewe, wewe na kuinua. Pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu, pokea kuinuliwa kwa jina la Yesu. Kila mipango yao, figisu zao, hila zao zisifanyikiwe.
Baraka za Mungu ziwe kwako. Alichokuahidi Mungu kwako kiwe kwako. Vita uliopigana, pokea ushindi, pokea wepesi. Milango ya baraka ifunguke, iwe ni uchumi, iwe ni fedha, vifunguke vyote, vifunguke kwako. Mungu akupe moyo wa uaminifu, akupe moyo wa kumtumainia yeye, akupe moyo wa kumtolea yeye, akupe moyo wa mahusiano na yeye, akupe moyo wa ibada. Kila uzito wa kila namna ambao adui anauinua ndani yako na ukataa, nyakati zako za baraka zimefika. Na iombea mikono yako na itabiria ikamiliki na kupokea katika jina la Yesu. Pokea hatua mpya, pokea neema mpya, pokea neema mpya, pokea kibali kipya kwa jina la Yesu Kristo. Haya yakambatane nawe, mazuri yote yakambatane nawe. Kila alichokusema Mungu kwa ndoto, kwa amani na kwa chochote kile ambacho umekiona kwenye maisha yako, Mungu akayatimize hayo kwa jina la Yesu. Ushindi uwe pamoja nawe. Mungu akupe moyo wa ushindi, moyo wa kuvuka kwenye nyakati ngumu. Kila unapopita kwenye nyakati ngumu, Mungu akupe ujasiri, akupe nguvu ya kushinda hapo katika jina la Yesu. Wewe ni mbarikiwa. Amen. Mungu akubariki. Mungu akutendee mema. Nyakati zako za baraka zimekaribia. Utaenda kuziishi baraka zako na zikawe kwako kwa jina la Yesu. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa. Niliomba pamoja nawe, na hakika somo hili na mafundisho haya yamekutia nguvu na kutia moyo. Baraka ziko mbele yako. Nyenyekea, usipotee kwenye mstari. Baki kwenye mstari, mtumaini Mungu. Achana na mambo ya waganga, achana na mambo ya hila, mila na hila za giza na watu wabaya. Marafiki wengi watakupotezea ile focus yako. Focus kwenye kumwamini Mungu na kumtumaini Mungu. Mungu akubariki, akutendee mema. Na natamani ni kushirikisha mambo mawili matatu. Unaweza ukaingia YouTube ukasubscribe ili uwe mmoja wa wanafamilia wa Maombi ni Dawa, au unaweza ukanifuata moja kwa moja kwa njia ya WhatsApp ukaniambia, mtumishi wa Mungu, nimefunguliwa na ushuhuda na kadhalika, na Mungu atakubariki. Lakini kwa mtu mwingine anasema, mtumishi wa Mungu, nimesikia kuhudumiwa, nahitaji kusindikiza maombi haya ya kuziteka na kuzimiliki baraka zangu kwa sadaka yangu ya hiari. Karibu kwa namba iliyoandikwa sadaka. Mungu akubariki, akutendee mema.